الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea na darasa zetu za asiratu an-nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirat Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad bin Afifi Al-Bajuri Al-Khudhari rahimahullahu ta'ala, tukiwa bado tuko katika as-sanatu ar-rabi'a min al-hijrati an-nabawiyya, yani mwaka wa 4 tangu hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tutaanzia kwenye sariyatu Bi'ri Mauna. Sariyatu Bi'ri Mauna. Naam, iqra ayuha al-qari, barakallahu fik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الشيخ محمد بن عفيف الباجوري رحمه الله تعالى وغفر الله له ولشيخنا ولمشايخه: سرية بئر معونة. وفي صفر وفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو براء عامر بن مالك ملاعب الأسنة، وهو من رؤوس بني عامر، فدعاه عليه الصلاة والسلام إلى الإسلام فلم يسلم ولم يبعد، بل قال: إني أرى أمرك هذا حسنا شريفا، ولو بعثت معي رجالا من أصحابك إلى أهل نجد فدعوهم إلى أمرك رجوت أن يستجيبوا لك. فقال عليه الصلاة والسلام: إني أخشى عليهم أهل نجد. فقال أبو براء عامر: أنا لهم جار. فأرسل معه المنذر بن عمرو في 70 من أصحابه كانوا يسمون القراء لكثرة ما كانوا يحفظون من القرآن، فصاروا حتى نزلوا بئر معونة، فبعثوا حرام بن ملحان بكتاب إلى عامر بن الطفيل سيد بني عامر، فلما وصل إليه لم يلتفت إلى الكتاب، بل عدا على حرام فقتله، ثم استصرخ على بقية البعثة أصحابه من بني عامر فلم يرضوا أن يخفروا جوار ملاعب الأسنة، فاستصرخ عليهم قبائل من بني سليم وهم رعل وذكوان وعصية، فأجابوا وذهبوا معه، حتى إذا التقوا بالقراء أحاطوا بهم وقاتلوهم حتى قتلوهم عن آخرهم، بعد دفاع شديد لم يجدهم نفعا
Liqillati adadihi.
لقلة عددهم وكثرة عدوهم، ولم ينج إلا كعب بن زيد وقع بين القتلى حتى ظن أنه منهم. وعمرو بن أمية كان في صرح القوم، وأبلغ عليه الصلاة والسلام خبر القراء فخطب في أصحابه، وكان فيما قال: إن إخوانكم قد لقوا المشركين وقتلوهم، وإنهم قالوا: ربنا بلغ قومنا أنا قد لقينا ربنا فرضينا عنه ورضي عنا. وكان وصول خبر هذه السرية وسرية الرجيع في يوم واحد، فحزن عليهم الصلاة والسلام حزنا شديدا، وأقام يدعو على الغادرين بهم شهرا في الصلاة.
Sariyatu Bi'ri Mauna, kikosi cha Bi'ri Mauna, kikosi cha Bi'ri Mauna. Bi'ri Mauna kama anavyoeleza Sheikh Abdullah ibn Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhima kwamba ni mawdhi'un bi biladi Hudhail baina Makkah wa Usfan, Mawdhi'un ni mahali fi biladi Hudhail, ni mahali ambako katika miji ya Hudhail, baina Makkah wa Usfan, ni sehemu iko baina ya Makka na Usfan, ndio Bi'r Mauna. Anasema wa fi safarin, wa fi safara au fi safarin, mamnu min as-sarf, munsarif. Wa fi safarin, kwa nini sio mamnu min as-sarf? Alam, jina la mwezi. Ile ya pili hakuna ila ya pili, si ila moja. Wa fi safarin wafada ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Amir ibn Malik mula'ibu al-asinna. Katika mwezi wa Safar alifanya ugeni, alifika kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam Abul Barai Amir ibn Malik, kwa ilikuwa Abu Barai bila alif. Abul Barai Amir ibn Malik mula'ibu al-asinna, maarufu kwa lakabu hiyo mula'ibu al-asinna, wa huwa min ru'usi bani Amir, na yeye ni katika viongozi wa Bani Amir, na yeye ni katika viongozi wa Bani Amir, mtu katika kabila la Bani Amir, na yeye ni kiongozi wao. Fadaahu alayhi salatu wassalam ila alislam, akamlingania yeye mtume alayhi salatu wassalam kwenye Uislamu. Falam yuslim walam yab'ud, hakusilimu na wala hakwenda mbali, kwa maana kwamba hakupinga. Bal qala inni ara amraka hadha hasanan sharifa, bali alisema hakika mimi ninaliona jambo lako hili. Inni ara amraka hadha, hakika mimi ninaliona jambo lako hili, hasanan sharifan, jambo zuri tukufu. La itakuja ru'a basaria wakati amri ionekana. Inni ara amraka hadha hasanan sharifan, naam, hakika mimi naliona jambo lako hili zuri ni tukufu. Sawa. Walau ba'athta ma'iya rijalan, walau ba'athta ma'iya rijalan min ashabik, basi lau ungewapeleka ungewatuma pamoja na mimi watu katika masahaba zako, ila ahli Najdi, kwenda kwa watu wa Najdi, fada'auhum ila amrika, wakawalingania kwenye jambo lako, kwenye Uislamu. Kituma watu wakenda Mnajdi huko. Rajautu an yastajibu lak, natarajia nimetarajia kukuitikia wewe. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema mtume alayhi salatu wassalam, inni akhsha alayhim ahla Najd, hakika mimi naogopea juu yao watu wa Najd. Faqala Abu Bara Amir, akasema Abu Bara Amir, ana lahum jarun, mimi ni mwenye kuwanusuru wao. Ana lahum jarun, mimi ni mwenye kuwanusuru wao. Faarsala ma'ahu al-Mundhira ibn Amr fi 70 min ashabihi, akampeleka pamoja na yeye al-Mundhira bin Amri pamoja na watu 70, fi 70, kwa maana pamoja na watu 70 min ashabihi, katika masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kanu yusammauna alquraa likathrati ma kanu yahfadhuna min alquran. Kanu yusammauna alquraa, walikuwa wakiitwa wasomi wa Qur'ani, wasomaji wa Qur'ani walikuwa wakiitwa hivyo. Limadha? Likathrati ma kanu yahfadhuna min alquran, kwa sababu ya wingi wa kile walichokuwa wamekihifadhi katika Qur'ani. Walikuwa wanahifadhi sehemu kubwa ya Qur'ani, ukawa wanaitwa alqurra. Fasaru hatta nazalu bi'ra mauna, wakenda mpaka wakafika bi'ra mauna.
Nazalu makana yuqalu lahu Bi'ra Mauna, mahali panapoitwa Bi'r Mauna. Fab'athu Haram ibn Milhan bikitabin ila Amir ibn Tufail sayyid Bani Amir, wakamtuma Haram ibn Milhan pamoja na barua kwenda kwa Amir ibn Tufail ambaye ni bwana au kiongozi wa Bani Amir. Barua hii mpelekee Amir bin Tufail. Falamma wasala ilayhi lam yaltafit ila alkitab. Falamma wasala ilayhi, wakati ilipomfikia hiyo barua, falamma wasala, wakati alipofika yeye, ilaihi kwake, lam yaltafit ila alkitab, hakuitazama ile barua, kutaka kuangalia barua imeandikwa nini ndani yake. Bal ada ala haramin faqatala, bali alimshambulia Haram ibn Milhan akamuua. Yani alikuwa amesimama amewapa barua, ya kuangalia ile barua. Amara rajulan, akamwamrisha mtu katika jamaa zake, muue huyu. Akamshambulia kwa nyuma, akamkita kwa mkuki. Mjumbe ametumwa wapelekee barua, yule kiongozi wao mpelekee barua hii. Amemkabidhi kiongozi, akamwamrisha mmoja katika watu wake, muue, bila yeye mwenyewe kujua huko. Mtu akamvamia, akamkita na mkuki kwenye mgongo wake, akasema Allahu akbar, fuztu wa rabbil Kaaba. Akasema Allahu akbar. Haram bin Milhan akapiga kelele akasema Allahu akbar, nimefaulu na apa kwa Bwana wa Kaaba, kwa sababu nafa shahidi. Allahu akbar, fuztu wa rabbil Kaaba. Basi akaanguka pale akafa, radiyallahu anhu wa arda. Thumma istasrakha ala baqiyati al-bi'thati ashabahu, kisha alipiga ukelele dhidi ya waliobakia katika wale waliotumwa, ashabahu, akawapiga ukelele wenzake. Thumma istasrakha ashabahu, ndio maana yake, kisha akawapigia ukelele wale wenzake, ala baqiyati alb'itha, dhidi ya waliobakia katika wale waliotumwa, kwa maana kwamba akaanza kuwaita wenzake wengine wanabakia wawashambulie hawa. Sawa. Kwa hiyo istasrakha pana fi'il na fa'il na mafuuli wake ni huyo ashabahu. Thumma istasrakha ala baqiyati albithati ashabahu min bani Amir, kisha akawapigia ukelele dhidi ya waliobakia katika waliotumwa, akawapigia ukelele wenzake miongoni mwa Bani Amir. Falam yardau an yakhfiru jiwara mula'ib al-asinna, hawakuridhia kuvunja ahadi, kufanya khiana ya nusra ya Mula'ib al-Asinna, kwa sababu Mula'ib al-Asinna alisema hawa ana lahum jarun. Abu al-Bara'i Amir bin Malik Mula'ib al-Asinna alishasema kwamba ana lahum jarun. Kwa Banu Amir walipoitwa na huyu Amir bin Tufail wawashambulie hawa masahaba, wakasema sisi bwana tuogopa kuvunja ahadi kwa sababu Mula'ib al-Asinna asema hawa wako katika jiwari yake, katika nusra yake. Fastasrakha alaihim qabail min bani Sulaim, akawapigia kelele dhidi yao masahaba yani kabila la Bani Sulaim, wa hum Ri'lun wa Dhakwan wa Usayyah, nao ni hawa Ri'li na Dhakwan na Usayya. Faajabu, wakamuitikia, wadhahabu ma'ahu, na wakenda pamoja na yeye, hatta idha iltaqau bilqurra'i ahatu bihim, mpaka pale walipokutana na wale maqurra wakawazunguka wao, waqataluhum, na wakapigana nao, hatta qataluhum an akhirihim, mpaka wakawaua wao mpaka wa mwisho wao, wakawaua wao mpaka wa mwisho wao, kumbakisha hata mmoja katika watu 70 wakawaua wote.
Isipokuwa watu wawili watatu hivi, isipokuwa watu wawili. Kwenye kitabu hapo inaonekana ni mtu mmoja, sio watu wawili, eh? Baada difa'in shadidin, baada ya kujitetea kukubwa, masahaba walijitetea sana. Lam yujdihim naf'a, lam yujdihim, sio lam yujid, lam yujdihim naf'an, hakukuwanufaisha wao, liqillati adadihim, kwa sababu ya uchache wa idadi yao, wa kathrati aduwihim, na wingi wa maadui zao. Maadui walikuwa wako wengi, wao kwa kidogo. Walam yanju illa Ka'b ibn Zaid, na hakuokoka hapo isipokuwa Ka'b ibn Zaid. Waqa'a baina alqatla, alianguka baina ya waliouawa, alianguka katikati ya watu wale waliouawa. Hatta dhunna annahu minhum, mpaka akadhaniwa kwamba na yeye ni katika hao waliouawa. Angaliwa kwamba huyu kashakufa na yeye. Wa Amr ibn Umayya, na mwingine ni Amr ibn Umayya, kana fi sarhi alqaumi, alikuwa katika wanyama wa wale watu, alikuwa ndo wachunga wanyama huko, alikuwa anachunga wanyama. Kana fi sarhi alqaumi, alikuwa katika wanyama wa watu. Wa ubligha alayhi salatu wassalam khabar alqurai, na akafikishiwa Mtume alayhi salatu wassalam habari za wale maqurra radiyallahu anhum. Fakhataba fi ashabihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahutubia masahaba zake. Wa kana fima qal, na yalikuwa katika aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna ikhwanakum, hakika ndugu zenu, qad laqaw almushrikina wa qataluhum, wamekutana na washirikina wakawaua. Yani ndugu zenu Waislamu wameuawa na washirikina. Wa innahum qalu, na hakika wao walisema, rabbana balligh qaumana, ewe Mola wetu wafikishie jamaa zetu, anna qad laqina rabbana, kwamba sisi tumekutana na Mola wetu, faradhina anhu, tukamridhia, wa radhiya anna, na yeye ameturidhia sisi. Wakana usulu khabari hadhihi sariyati, na kulikuwa kufika kwa habari ya kikosi hiki, wa sariyati Raji', na habari za kikosi cha Raji' fi yawmin wahidin, katika siku moja. Tumeshasoma habari za Ar-Raji'. Fahazina alayhim as-salatu, fahazina alayhim sallallahu alayhi wasallam huznan shadida, akawahuzunikia wao Mtume sallallahu alayhi wasallam huzni kubwa. Waqama yad'u ala al-ghadirin bihim shahran fi as-salah, na akawa akaendelea akadumu hali ya kuwa anawaombea. Waqama, na akadumu, yad'u, hali ya kuwa anawaombea, ay hala kaunihi yad'u ala alghadirina, juu ya wenye kufanya khiana, ala alghadirina bihim, kwa wenye kuwafanyia khiana wao, shahran, kwa mwezi mzima, fi salati, katika swala, akawa anawaombea katika dua zake, katika kunuti, Allahumma, Allah waangamize Ri'l na Usayya na Dhakwan na Usayya, kwa sababu wamemwasi Allah jalla wa ala, wamemwasi mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma alayka bi Ri'l wa Dhakwana wa Usayya fa innaha asat rabbaha, hakika wamemuasi Mola wake. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari min hadithi Anas. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwa kana yal'anuhu fi salatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwalaani katika swala yake mpaka alipoteremshiwa laisa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum dhalimun. Huna amri wewe juu yao, huna wewe katika amri, katika jambo kitu chochote, mpaka atakapowakubalia wao toba Allah au atakapowaadhibu, hakika wao ni madhalim. Mtume swalla sallam akaacha kukunuti kuwaombea laana dhidi yao.
Inna ikhwanakum qad laqu, sawa, laqu almushrikin وقتلوهم. نعم، بسم الله. غزوة بني النضير، vita vya Bani Nadhir. Kisha akasema almuallif ya lallahi, ya lallahi, tulipita kwa nyuma, nusra ya Allah. Tukasema nasoma hivyo ya lallahi kwa sababu ni ismu ambayo ni mustaghath. Na Ibn Malik anasema idha istughitha ismun munadan khufida باللام مفتوحا كيال المرتضى. إذا استغيث اسم منادا خفض باللام مفتوحا كيال المرتضى. Kwa nasema ya lallahi, lamu inakuwa maftuha na ile ismu yenyewe inakuwa ni majruran makhfudan. Ya lallahi, nusra ya Allah, kwamba tunaomba uokovu, Allah tunusuru. Ndio maana maneno haya. Kwa nini nasema hivyo? Nasema ma aswa aqibata at-taish, si ubaya ulioje huo wa matokeo ya kukosa akili. At-taish ni kukosa akili, kwa sababu ni taajjub. Sema si ubaya ulioje huo, ma aswa aqibata at-taish, si ubaya ulioje huo wa matokeo. Aqiba kwa maana matokeo, ule mwisho. Si ubaya ulioje huo wa mwisho au wa matokeo ya kukosa akili. Kwa maana mtu akikosa akili akafanya jambo bila kutumia akili, mwisho wake ni mbaya sana. Faqad takunu al-ummatu murtahatan albal, huenda ukawa umma ni wenye kutulia, kutulizana moyo, yani moyo wake umetulizana. Hadiatal khawatir, ni wenye kutulizana akili, moyo umetulizana, akili imetulizana. Pengine jamaa, umma, watu fulani, jamii fulani inaweza ikawa imetulizana, nyoyo zao zimetulizana, wenyewe wanaishi, akili zao zimetulia. Hatta taquma jama'atun min ru'asaiha bi'amali ghadrin, mpaka pale linaposimama kundi katika viongozi wake kwa kufanya vitendo vya khiana. Hatta taquma jama'atun min ru'asaiha bi'amali ghadrin, mpaka linaposimama kundi katika viongozi wake kwa kufanya matendo ya khiana. Yadhunnuna min waraihi najaha, wanadhania, wakidhania nyuma yake kuwa kuna kufaulu. Yadhunnuna min waraihi najaha, wakidhania kuwa kuna nyuma yake kufaulu. Fayajlibu alaihim ash-shurura wayushattituhum min diyarihim, likawaletea jambo hilo juu yao uovu na likawatapanya wao katika miji yao, likawatawanya wao katika miji yao. Fayajlibu alaihim ash-shurura, likawaletea juu yao uovu, likawaletea tabu. Watu walikuwa wametulizana, alafu nyinyi mfanya vitendo vibaya vya khiana. Matokeo yake jambo hili linawaletea uovu katika mji wenu na kuwatawanya katika miji yenu. Wa hadha ma hasala liyahudi bani Nadhir, na hili ndilo liwapatikania Mayahudi wa Bani Nadhir, hulafai al-Khazraj, waliokula kiapo na Khazraj. Banu Nadhir walikula kiapo na kabila la Khazraj. Kwa hiyo hili ni kundi la ngapi? La pili katika makundi ya Mayahudi. Kundi la kwanza tumeona Mayahudi wa Banu Qainuqa na namna waliofanya ijla. Sasa kuna Mayahudi wa Banu Nadhiri hapa, na watakuja Mayahudi wa Bani Quraidha. Hawakomi, kila mara wanafanya khiana, wenzao wamepatwa na hili na wao warudia tena hivyo hivyo. Alladhina kanu yujawiruna almadina, Mayahudi ambao walikuwa wakikaa jirani Madina, au walikuwa wakifanya ujirani na wao Madina. Faqad kana bainahum wa baina almuslimina uhudun, kulipatikana baina yao au kulikuwepo baina yao na baina Waislamu ahadi, mikataba. Ya'manu biha kullu minhum al-akhar, Anampa amani kila mmoja, anampa amani kwa mikataba hiyo kila mmoja mwenzake. Wakawa wanatumia mikataba hiyo kupeana amani, Waislamu na Mayahudi, tuishi kwa amani, majirani sisi, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu, tunaishi kwa pamoja, tuishi kwa amani. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi wote waliokuwa wakiishi Madina. Walakin Banu Nadhir lam yufu bihadhihi aluhud, lakin Banu Nadhir hawakutimiza ahadi hizi, mikataba hii hawakuitimiza. Hasadan minhum, kutokana na hasad kwa ajili ya hasad kutoka kwao, wa baghyan, na kwa sababu ya dhulma. Fabainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wakati alipokuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa baadhi min ashabihi fi diyari Bani Nadhir, na baadhi ya masahaba zake katika miji ya Bani Nadhir. Wakati alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba zake katika miji ya Bani Nadhir, idh tamara jama'atun minhum ala qatli, walipanga njama, walifanya mkutano, lilifanya mkutano kundi miongoni mwao dhidi ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikwenda kwa Bani Nadhiri, wale wakakaa vikao, tumuue huyo. Bi an yakhudha wahidun minhum sakhratan, kwa kuchukua mmoja wao jiwe, wayulqiha alayhi min ulwin, wayulqiha alayhi min ulwin, na alitupe kwake kutokea juu, akae mahali ajifiche, kama ni juu ya nyumba hivi, akipita Mtume swalla salam amrushie jiwe la kichwa amuue. Fautliya alayhi salatu wassalam ala qasdihim, akafahamishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya makusudio yao. Farajaa watabi'ahu ashabu, akarejea Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakamfuata yeye masahaba zake radhiyallahu anhum. Thumma arsala lahum Muhammad ibn Maslama, kisha akampeleka kwao Muhammad bin Maslama. Thumma arsala lahum Muhammad ibn Maslamata radhiyallahu anhu yaqulu lahum, kisha akawapelekea wao Muhammad bin Maslama radhiyallahu anhu, anawaambia ukhruju min biladi faqad hamamtu bima hamamtum min alghadri, tokeni katika mji wangu, hakika mlikusudia kile ambacho mmekusudia katika khiana, katika hadaa, katika khiana ni kuvunja mkataba. Idhil hazmu kulla alhazmi alla yatahawana alinsanu, kwa sababu msimamo wote ni kutokufanya upole mtu maa man urifa minhu alghadr, pamoja na yule ambaye imefahamika kwake yeye khiana. Usimfanyie tena upole mtu ambaye amefahamika khiana. Msimamo hasa, msimamo wote, idhil hazmu kulla alhazmi, msimamo hasa ambao ni msimamo wote, ni msimamo wa kisawasawa. Alla yatahawana alinsanu, ni kutofanya upole, kutokupuuza yani mtu maa man urifa minhu alghadru, pamoja na yule ambaye imefahamika kwake khiana. Fatahayya alqaumu lirrahil, wakajiandaa hao jamaa kwa ajili ya kusafiri, kwa ajili ya kuondoka. Fa arsala lahum ikhwanuhum almunafiquna yaqulun, wakawapelekea ujumbe wao ndugu zao wanafiki, wanasema la takhruju min diyarikum, msitoke kwenye miji yenu. Mtume alipowaambia vile hawakukataa, sisi hatujapanga njama, kwamba walikuwa ni kweli, hayatokeni. Wakawa wanafungasha mizigo yao watoke. Mara kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wenzake wakaandika barua, msitoke, la takhruju min diyarikum, msitoke katika miji yenu, wa nahnu ma'akum, na sisi pamoja na nyinyi. Aya zimekuja, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr, yeye Allah ndiye ambaye amewatoa wale waliokufuru katika ahlul kitabi kutoka kwenye miji yao katika uhamisho wa kwanza, li awwal alhashr, katika ule uhamisho wa kwanza wa kutoka Sham. Yeye ndiye aliwatoa Sham wakaja huku. Allah ndiye alifanya kazi hiyo, li awwal alhashr, katika ule uhamisho wa kwanza. Ma dhanantum an yakhruju, Hamkudhania nyinyi kwamba watatoka. Wadhannu, na hii kutolewa kwa pili sasa, walidhania kwamba hawatatoka hawa. Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, na walidhani wao kwamba zitawakinga wao au ni zenye kuwahami, ni zenye kuwakinga wao ngome zao na adhabu ya Allah. Faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, akawajilia wao Allah kwa ule upande ambao wao hawakuudhania. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, na akatia katika nyoyo zao hofu. Allah akaweka hofu katika nyoyo zao. Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin fa'tabiru ya ulil absar, wakawa wanazivunja nyumba zao kwa mikono yao wenyewe na mikono ya Waislamu. Basi zingatieni enyi wenye utambuzi, nyinyi mnaona mambo, oneni. Walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa, na lau kwamba asingewaandikia wao Allah kutoka Madina, la'adhabahum fi dunya, angewaadhibu hapa hapa duniani. Kama wasingetoka wangeteremshiwa adhabu. La'adhabahum fi dunya walahum fil akhirati adhabun nar, na watapata wao huko akhira adhabu ya moto. Dhalika, hayo, biannahum, ni kwa sababu kwamba wao shaqu Allah, walimukhalifu Allah wa rasulahu, na mtume wake. Waman yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab, na yoyote atakayemuasi Allah, atakayemukhalifu Allah na mtume, basi Allah ni mkali wa adhabu. Ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha, wowote mlioukata katika mitende au mliouacha hali ya kuwa ni wenye kusimama juu ya kigogo chake, fabiidhnillahi waliyukhzia alfasiqin, hayo ni kwa idhini ya Allah, na ili apate kuwafedhehesha, kuwapa khizaya mafasiq. Aya zikaenda mpaka kufika alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim, nipe habari za wale waliokuwa wanafiki waliposema kuwaambia ndugu zao alladhina kafaru, ambao wamekufuru, min ahli alkitab, katika ahli alkitabi, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, wallahi mkitolewa basi tutatoka pamoja na nyinyi. Hatuwezi kukubali nyinyi ndugu zetu bwana, mkitolewa hapo sisi tutatoka pamoja na nyinyi. Ndivyo walivyowaambia hivyo. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na hatutamtii kwa ajili yenu nyinyi yoyote kabisa. Tutamtii yoyote, yoyote atakayefanyia uadui, atakayeamrisha amri kama hizo, sisi tutamtii kwenu nyinyi. Wa in qutiltum, na mkipigwa vita, qatala yuqatilu, wa in qutiltum, na mkipigwa vita, lanansurannakum, wallahi tutawanusuru. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia ya kwamba wao ni warongo, hawa wanafiki ni waongo. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, kama wakitolewa hawatatoka pamoja na wao. Wala in qutilu la yansurunahum, na kama watapigwa vita hawatawanusuru. Wala in nasaruhum, na kama watawanusuru, la yuwallunna al-adbar, basi watageuza migongo wakimbie. Thumma la yunsarun, kisha hawatanusuriwa. Wanadanganywa tu. Walakin alyahudu tami'u bihadha alwa'di, lakini mayahudi walipata tamaa na ahadi hizi, sababu haya imeendelea, wala yusarun thumma la yunsarun, ikaendelea mpaka aya nyinginezo za, na nyuma yake ilikuwa kuna aya za fai ma fa Allahu. Naam, naam, naam. Waman yushaqi llaha fa inna Allaha shadidul iqab, na yeyote atakayemukhalifu Allah basi Allah ni mkali wa adhabu. Walakin alyahudu tami'u bihadha alwa'd, lakini mayahudi walipata tamaa kwa ahadi hii. Wataakharu anil jalai, na wakachelewa kuondoka. Faamara alayhi salatu wassalam bitahayyu liqitalihim, akaamrisha Mtume alayhi salatu wassalam kujiandaa kwa ajili ya kuwapiga vita wao.
Falamma ijtamaa an-nasu kharaja bihim, wakati walipokusanyika watu walipokusanyika Waislamu, akatoka akawatokea wao. Wastaamala ala almadinati ibna Ummi Maktum, na akamfanya gavana, akamtawalisha Madina Ibn Ummi Maktum. Wa a'ta rayatahu Aliya, na akampa bendera yake Ali. Amma Banu Nadhir fatahassanu fi husunihim, ama Banu Nadhiri wakajihifadhi katika ngome zao. Wadhannu annaha mani'atuhum min Allahi, na wakadhani ya kwamba hizo ngome zao ni zenye kuwazuia wao, ni zenye kuwakinga wao na adhabu ya Allah. Fahasarahum alayhi salatu wassalam 6 layalin, akawazingira wao Mtume alayhi salatu wassalam kwenye siku 6. Thumma amara biqat'i nakhilihim, kisha akaamrisha ikatwe mitende yao, kisha akaamrisha kukatwa mitende yao, ndio ile ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhnillah, ni kwa idhini ya Allah ile. Liyakuna ad'a ila taslimihim, ili liwe hilo lenye kupelekea zaidi kwenye kujisalimisha kwao. Liyakuna, ili liwe hilo ad'a ni lenye kupelekea zaidi ila taslimihim, kwenye kujisalimisha kwao. Ad'a lenye kupelekea. Faqadhafa Allahu fi qulubihim ar-ru'b, akatia Allah katika nyoyo zao hofu, uoga. Walam yarau min Abdullah bin Ubay musaadatan, na hawakuona kutoka kwa Abdullah bin Ubay bin Salul rais almunafiqin msaada wowote, aliwadanganya tu. Bal khadhalahum, bali aliwanyima nusra wao. Bal khadhalahum, bali aliwanyima nusra wao. Kama khadhala Bani Qainuqa min qablihim, kama alivyowanyima nusra Bani Qainuqa kabla yao. Fasalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujliyahum wa yakuffa an dimaihim, wakamuomba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuwatoa wao na ajizuilie na damu zao, asiwaue. Wa anna lahum ma hamalat al-iblu min amwalihim, na kwamba watakuwa watapata wao kile ambacho kimebeba ngamia katika mali zao. Wa anna lahum, na kwamba watachukua wao, watapata wao ma kile ambacho hamalatil ibilu, wamebeba ngamia, min amwalihim, katika mali zao. Illa alatal harbi, isipokuwa zana za vita. Fafaal, wakafanya. Wasara alyahudu yakhribuna buyutahum biaidihim, na wakawa mayahudi wanazivunja nyumba zao. Kwa nini wanazivunja? Kaila yaskunuha almuslimun, ili wasije wakazikaa nyumba hizo Waislamu. Kumbe ndio wanajiteketeza wenyewe kwamba ninyi mwenda, hakuna kurudi tena hapa, sije wakakaa Waislamu, vunja vunja nyumba. Kumbe ndio wanajiambia wenyewe kwamba msirudi tena hapa, na nyumba ushaivunja, utakwenda wapi tena? Nyumba mmezivunja zote, mji umeisha, mtaa wote umeisha. Walamma sara alyahudu nazala ba'dhum bi Khaybar, wakati walipokwenda mayahudi walifikizia baadhi yao huko Khaybar. Wa minhum akabiruhum Huyay ibn Akhtab, na miongoni mwao ni wakubwa wao ambaye ni Huyay ibn Akhtab wa Sallam ibn Mishkam ibn Abi al-Haqiq, ibn Abi al-Huqaiq ibn Mishkam, kama sijasahau umetajwa kwa jina hilo. Naam, Sallam ibn Mishkam, miongoni mwao ni Sallam ibn Mishkam ambaye ibn Abi al-Huqaiq. Wa minhum man sara ila Adhri'at bisham, na kuna miongoni mwao aliyekwenda ila Adhri'at bisham, huko Adhri'at ambako ni Sham. Wa aslama minhum ithnan, na wakasilimu katika wao watu wawili, Yamin ibn Amr wa Abu Sa'd ibn Wahb. Yamin ibn Amr na Abu Sa'd. Walam yukhammis Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ma akhadha min Bani Nadir, na hakugawa mafungu matano Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kile alichokichukua kutoka kwa Bani Nadir, kwa sababu ni mali ya fai. Fa innahu fai'un, kwa sababu hiyo ni mali ya fai. Lam yujaf alayhi bikhailin wala rikabin, hawakuendeshwa mbio juu yake farasi wala ngamia, watu hawakupigana vita. Wa mithlu hadha yakunu limuaddati alharbi, na mfano wa mali kama hii inakuwa ni kwa ajili ya maandao ya vita.
Wa mithlu hadha, na mfano wa mali hii, yakunu limuaddati alharbi, inakuwa kwa ajili ya maandao ya vita, walirasuli, na kwa ajili ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fayut'imu minhu ahla, atawalisha kwa mali hiyo ahli zake, walidhil qurba, na ndugu na wenye udugu na mtume sallallahu alayhi wasallam, nao ni Banu Hashim wa Bani al-Muttalib, waliyatama walmasakin wa ibn sabil, na mayatima na maskini na wasafiri waliokatikiwa. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka, ma afa Allahu ala rasulihi, ile mali ambayo amempa Allah mtume wake, min ahli alqura, kutoka katika watu wa miji, falillahi, mali hiyo ni ya Allah, walirasuli, na ni ya mtume, walidhil qurba, na wenye udugu na mtume, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, wabni sabili, na wasafiri waliokatikiwa. Kaila yakuna dulatan baina alaghniyai minkum, ili isiwe mali hiyo ni kinyang'anyiro baina ya matajiri miongoni mwenu. Kaila yakuna, ili isiwe mali hiyo dulatan, ni kinyang'anyiro baina alaghniyai minkum, kati ya matajiri miongoni mwenu. Fa'ata alayhi salatu wassalam min hadha alfai'i fuqara almuhajirin, akawapa mtume alayhi salatu wassalam katika fai'i hii, katika mali hii ya fai, mafakiri wa muhajirin, alladhina ukhriju min diyarihim, ambao walitolewa katika miji yao, wa amwalihim, wakaacha mali zao, waruddu liikhwanihim min al-ansar, waraddu liikhwanihim min al-ansar, na wakawarejeshea ndugu zao wa ansar, ma kanu qad akhadhuhu minhum ayyama hijratihim, kile walichokuwa wamekichukua kutoka kwao katika siku za kuhama kwao. Waqad akhadha alayhi salatu wassalam ardan yazra'uha, na alichukua mtume sallallahu alayhi wasallam ardhi ambayo aliilima, wayadakhiru minha qut ahlihi aman, na akawa anaweka akiba kutokana na mazao hayo chakula cha watu wake kwa mwaka mzima. Na wanafanya hivyo mtume sallallahu alayhi wasallam alimwa mali iliyopatikana au chakula kinachopatikana inakuwa ni kwa ajili ya familia yake mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwaka mzima. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil kay la yakuna dulatan baina alaghniya'i minkum wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sawa, tutaishia hapa, tutakuwa tumemaliza. Baki bado darasa mbili tumalizie ghazwat dhati riqa'i na ghazwat Badr al-akhirah, kisha hawadith kuingia mwaka wa 5 Hijiria. Lakini nikiwatazama naona mmechoka, mmechoka sana na siku zimeisha. Tutasimamia wapi sasa? Na basi soma kabisa kama tukifika sana al-khamis au wiki ijayo inshallah. Haya, al-usbu' al-qadim tuishie sana al-khamis, kwa maana tutakuja kuanza hapo, sio? Sababu sana al-khamisa ina vita vya Ahzab, kuna mambo mengi katika mwaka wa 5. Hadithu al-ifk nao ni ndefu, sio fupi. Ghazwatul Khandaq ambayo ni Ahzab, masha Allah. Kuna ghazwa ya Bani Quraidha tena, Mayahudi Bani Quraidha kutolewa, masala ya hijab, kufaradhishwa haji. السابع عشر. Jambo tu la muhimu la kuzingatia hapa, alhamdulillah, tunasoma kitabu kalima kalima, jumlatan jumlatan. Tunasoma kitabu neno kwa neno, jumla baada ya jumla, ni sentence baada ya sentence. Mahali panapotatiza panabainishwa kwamba hapa mahali pake pa irabu ni hii, na neno hili lasema hivi.
Tarjama yake ni hii Kiswahili. Ni utaratibu mzuri katika usomaji na unamsaidia sana mwanafunzi. Sasa utaratibu huu mwatakiwa muutazame kwa makini sana tena, na ibara zinakuwa ziko wazi, zinalainika, maneno yanakuwa yako wazi, pia nakupa uzoefu wa kusoma vitabu vingine, ala kumbe hili neno hili maana yake hivi, maneno yanajikariri wakati mwingine. Sasa kulipuuza jambo hili na ukaona la shay, ni madhara juu yako, kwa sababu utaratibu huu watu waliuacha. Sijui nani aliwaambia kama utaratibu huu haufai. Sasa watu wanaojinasibisha na sunna wakawa wameuacha utaratibu huu, wengi wakawa wanasoma kama, kwa sababu sisi katika miji yetu watu lugha wanayozungumza ni Kiswahili. Labda tuamue tufanye kampeni kuanzia sasa kwamba jamii ibadilike, iache Kiswahili iende kwenye Kiarabu. Hilo ni jambo la karne sasa, ni kampeni inahitaji karne nzima moja mbili na nguvu za kidaula, kwamba watu waamue sasa kampeni ni kutoa lugha ya Kiswahili kuingiza lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'ani na Sunna. Hilo lilifanyika katika baadhi ya miji, mambo yakafanikiwa. Miji mingi haikuwa miji ya Kiarabu. Misri si nchi ya Kiarabu, Libya si nchi ya Kiarabu, Algeria si nchi ya Kiarabu, Magharibi si nchi ya Kiarabu. Lakini Uislamu ulipoingia na watu walipoingia na lugha ya Kiarabu, basi wakabadilisha wale wakazi wa miji ile, ikawa watu wanazungumza Kiarabu, wakaacha lugha zao, ikazungumzwa Kiarabu. Sehemu nyingine zikabaki lugha nyingine na Kiarabu kikabaki kiasi fulani. Sasa ni jambo kusema kweli lina uzito, si jambo dogo kama watu wanavyofikiria. Sasa maadamu watu wetu sisi wanazungumza lugha nyingine isiyokuwa Kiarabu, wanahitaji kufahamu haya yaliyomo kwenye vitabu kwa ufafanuzi mzuri tu, kwa lugha yao, kwa lugha yao. Na hakuna anayelipinga hili katika wanaochuoni. Ni jambo linahimizwa watu wabainishiwe risala kwa lugha yao, pamoja na kwamba tulabu ilmi sana wao watakiwa wawe na maarifa katika lugha ya Qur'an, kwa kuisoma, kuiandika, kwa kuizungumza, ili waweze kuyatoa yaliyomo kwenye vitabu, waifikishie jamii yao ijue, wajue, wamjue Allah, wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, waijue dini. Hivi ndivyo vinavyofundishwa. Kwa hiyo hili jambo takiwa watu walifanyie, waliangalia, walithamini sana. Kinyume cha hivyo, ukiwa huna uwezo, ina maana utadanganya au utadanganywa na wale wanaodanganya watu, kwa sababu kuna watu wao wanafanya tarjama zao lakini wanadanganya, wanapotosha. Mtu anaweza kufanya tarjama ya Qur'ani akapotosha kwa mujibu wa itikadi yake au kwa sababu ya uwezo wake wa kielimu, yeye aona ni hivi, kumbe sivyo. Au mtu kafanya tarjama kutoka kwenye tarjama. Kuna watu hufanya tarjama labda kama ni ya Qur'ani au hadithi, kwa sababu kitabu kimefanya tarjama kwa Kiingereza, huyo mtu afanya tarjama pengine kutoka kwenye Kiarabu kuleta kwenye Kiingereza, na pengine ikawa lugha hii ni ya nne, labda imetoka kwenye Kiarabu ikaenda kwenye Urdu, alafu yule anajua Urdu na Kiingereza akatoa kwenye Urdu akaleta kwenye Kiingereza. Wewe wajua Kiingereza na Kiswahili, ukatoa kwenye Kiingereza ukaleta kwenye Kiswahili, patabaki nini hapo? Tunarudi tena kule kule kwenye Kiurdu itakuwa sasa. Maneno hayaeleweki itakuwa. Sasa wengi katika watu wanakuwa katika hali. Sasa talibul ilmi anatakiwa ni mtu mustaqil katika mambo kama haya. Yani wewe uchukue kutoka katika misingi yake ile ile ya lugha ya Kiarabu, mimmainihi safi. Kwa hiyo kwa tarjama ambazo zinazingatia misingi ya lugha ya Kiarabu, ili uwaeleweshe wale watu wako ambao unawalingania, baba zako, mama zako, ammi zako, ammati zako, akhwal, akhawat, akhalat, ikhwan, akhwat na wengineo. Sasa hili jambo ni jambo muhimu, si jambo la kulipuuza. Nadhani tukiwa na utaratibu huu tutafanikiwa, kwa sababu kwanza tulitoka kwenye utaratibu Kuna watu walikuwa wanaona kwamba huu utaratibu wa kusoma hivi kitabu na kitabu, kitabu na kitabu ni utaratibu wa kikurafi, umeshapitwa na wakati. Yasitosha, umeshasoma wewe mutawasita utakuwa dai, umesoma thanawi utakuwa dai, utaungaunga huko huko. Leo utasoma faili vitabu 10, ufaili si ndio huyo huyo, au wudhu, soma kitabu alwudhu, vitabu 5 6, usoma wudhu tu bwana. Sije kawaambia nani kwamba utaratibu huu haufai. Kia alhamdulillah, hivi sasa watu washakuwa na mwamko, wanajua la kwamba hii ndio njia ya kusoma. Kumbe huku kukaririwa ni sehemu katika tarsikhul maalumat. Tunakariri kitabu baada ya kitabu, na ndivyo walivyosomesha wanawachuoni tangu hapo zamani. Wakisoma historia za wanawachuoni, kasoma kitabu hiki kwa fulani, kasoma kitabu hiki kwa fulani, kasoma hiki kwa mtu fulani. Si kwamba kasoma mlango huu kwenye muhadhara fulani, kwamba kaenda kasikiza muhadhara daktari au profesa anatoa muhadhara akazungumza kitu fulani, amekaa ameandika viji pointi vyake pale, basi tayari. La, watu wakishika vitabu baada ya kitabu, na tuna taksiri kwa sababu kuna kutubu sita ziko mbele, lazima zisomwe. Kutubu sita. Lakini sasa leo ndo tunadema dema. Sasa zamani, kipindi cha nyuma, ilikuwa kufungua vitabu kama hivi, ukianza mwanzo utaanza na wanafunzi fulani, baada ya karatasi 20 wale walioanza nao hawapo, watakuja wengine, wanakuja kuunga katikati. Ikifika karatasi ya 40 au 50, wale walioanza, wale wa pili hawapo, wamekuja wengine. Watu hawana subra katika jambo la ilmu. Sisi tumekutana nalo pia katika markazi hii kwa kipindi kirefu hivi. Wanafunzi wanaondoka mwaka huu, sio watakuja mwakani, wapya wale washajua tayari, lakini ilikuwa ni utaratibu ambao wamezoeshwa huko nyuma. Tusome miaka mingapi sasa? Elimu haitaki hivyo, lakini tumekwenda na utaratibu huu bila ya kujali. Tumekwenda na utaratibu huu bila ya kujali, watakaokuja watasoma pale tulipoishia, kujua basi. Sasa hivi sasa watu wamebadilika, wataka kusoma. Ule ubabaishaji ule hautakiwi tena. Watu wataka kusoma na wanajua waanzie wapi, kwamba ala kumbe tunatakiwa tuanzie hapa, twende hapa, twende hapa, twende hapa. Kwa hiyo walimu na maduati watakiwa wajipange katika jambo hili, na watu wanasikiliza baadhi ya darasa, wanafuatilia. Sasa pengine mtu akakaa huko yuko mbali, lakini kasikiliza darasa hii yote tayari, kaifuatilia vizuri kabisa. Hasomesha wewe, ukikaa pale ukidanganya, ambie shehe hapa mbona ni tofauti. Na wewe ulikuweko, lakini kwa sababu upatilizi zako yuko mbali, lakini kapatiliza. Sasa hivi ni akili kweli uwe wewe umefunga safari uko hapa, alafu mwenzako aliyeko mbali ya kushinda? Ni sawa hivyo? Yaani wewe uko hapo umehudhuria, wajipinda, upata tabu, pengine mwenzako asikiliza, amekaa nyumbani kwenye sofa amelala, asikiliza tu, lakini kafuatilia vizuri kabisa, alafu akushinda na wewe. Sawa hiyo? Wewe watakiwa wewe ufanye bidii ukidhibiti kile ulichokisoma, kwa maana usije ukajidanganya nafsi yako na ukawadanganya watu wengine. Ninachokizungumza hapa ni kwamba alhamdulillah leo katika jamii ya masalafi mwelekeo wa kielimu umechukua sura nyingine. Watu wamefahamu thamani ya ilmu na wana bidii ya kusoma. Sasa nyinyi ndio wasomeshaji na wengine katika ndugu zetu, mjue kwamba kuna hali hiyo, mtakabiliana nao vipi? Ndio pale mtu mwingine anakuja kusikiliza, kuja kupima, atasemaje huyu? Mkuja shekhe, umeletwa hapo au ndio umekwenda kwenye wazungumza sasa, huyu yuko vipi, mapito yake yakoje huyu? Anakupima, na huyu hamna kitu, kwa sababu tayari kashazoea kusikiza hiki na kile na kile na kile, amefuatilia. Lakini sasa utakiwa wewe ndio ujipange, usilaumu watu, jipange vizuri kabisa. Tumewafanyia tajihili watu sana katika kusoma, kwamba watu wasiojua kusoma, wasiotaka kusoma ni wajinga. Kampeni imefanyika kubwa kabisa ya kuwatia ujingani watu, kuona kwamba, kuonyesha kwamba kuna umuhimu na ulazima wa watu kusoma. Watu wamefurika katika kila miji, kila mahali kwa ajili ya kusoma. Alhamdulillah, hii ni neema adhima, na ikbali kama hii ni ikbali kubwa sana Yenye kuleta matumaini katika mujtamaa. Sasa tunatakiwa tuitengeneze vizuri. Hao wanaotaka kusoma hawa tuwasomeshe. Masala kukaa darasani ukawa wasikiliza kama vile wasikiliza taarifa habari, mimi sitaki hizo habari. Utakiwa ukae uko darasani wafuatilia, na ukitoka hapo unayafuatilia yale unayosomeshwa. Tumesoma vitu vingi hapa katika tarikhi na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si mambo madogo haya, ukiyadhibiti ni mambo makubwa kabisa, na ndani yake kuna durusi nyingi za kuwalingania watu katika tauhid, katika ibada na kushikamana na dini yao, kwa sababu ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tujitahidini jamaa, wakati hakuna, lakini maneno ya kuyasema ni mengi. Tujitahidini tudhibiti hiki tunachokisoma ili tuwafikishie wengine na wao wasome, tuwasomeshe katika njia iliyokuwa nzuri. Na hiyo ndiyo ilmu, na elimu husomeshwa hatua baada ya hatua. Na sisi alhamdulillah tuna hazina ya tunu tulioachiwa na maulama wa Kiislamu. Pameandikwa vitabu vingi vizuri vinavyowafaa wenye kuanza sasa na wale walio wakati na kati na wale waliostafidi zaidi. Vitabu viko vingi kabisa vya kuwasomesha watu, haviwezi kuisha. Tutachagua tu kwamba hiki kimekusanya masala mengi, mtu akisoma hiki atakuwa amepata mwangaza. Haya tuliyosoma hapa si kwamba ndio ushajua sira yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, amechagua baadhi ya vitu. Vitabu vya sira vimeandikwa mujalladat, azungumziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake na maswahaba zake. Kwa hiyo safari ni ndefu. Kwa hiyo wewe ukishasoma mukhtasari kama huu, unajua kwamba mwaka wa kwanza baada ya hijra kulitokea tukio hili na hili na hili na hili. Kumbe hili tukio la mwaka wa kwanza kulitokea haya na haya na haya. Mwaka wa pili kulitokea haya na haya na haya. Mwaka wa tatu kuna haya na haya, hivyo hivyo. Kwa hiyo pia anakufungua katika masala ya tafsiri ya Qur'ani, katika kuzifahamu nusus nyingine, hadithi, katika ahkam. Kuna mambo mengi sana utayafahamu, lakini kwa kusoma asira an-nabawiyya as-sahiha na mingineyo katika ulum. La utila alaykum. Khair inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik.